Baba, kama kuna mwanamke amenikaa jamani kooni ni Zubeda. Kitoi anakuja kwangu anamshikashika Zubeda.
Unaona Kitoi?
Muongo, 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 hata sijatembea na mke wake.
Mimi muongo Kitoi? Mimi muongo, si ndio? Kitoi, mimi nikwambie tu, hii ni vita ya nne ya dunia. Kitoi, kama mtu uvuna dhambi kwa mali alizochuma mwenyewe, Kitoi, mimi nitavuna dhambi kwa ajili yako.
We kijana, lakini si unajua kama mimi baba yake Kitoi au haufahamu? Eh? Nakuuliza au haufahamu kama mimi ni baba yake Kitoi? Umeshanifikishia kesi yoyote? Nakuuliza, ulikwisha niambia kuhusu tabia za Kitoi na mke wako?
Kwambia kweli. Hivi unajua kama Kitoi hujafanana naye kabisa? Kwa sababu hamna ulichomrithisha, hana kipara chako, hana ndevu zako. Yupo yupo baba, utakuwa umeibiwa huyu.
Hapa ni nyumbani kwangu. Toka nenda nyumbani kwako. Umekwisha nifikishia malalamiko na mimi nitafuatilia taratibu zote nijue. Kama Kitoi kweli anafanya hivyo basi nitamuonya, ni mwanangu. Tumeelewana? Ikishindikana basi nenda kwenye ofisi za serikali za mtaa.
Nani kwenye ofisi?
Baba, unaongelea serikali. Baba, unaongelea serikali wakati mimi mwenyewe nina maamuzi ya kupunguzia zoezi serikali. Kwa nini serikali isumbuke kwa mtu kama huyu? Huyu mimi napiga gongo moja la utosi, napiga manu anamanuka.
Wewe si unatulizwa na mtu mzima, si unatulizwa na mtu mzima, si utulie huko.
Kijana, nenda. Kuna ofisi za serikali, lakini swala hili umelifikisha nyumbani kwangu mimi. Nitafuatilia mimi, nitamuonya huyo, ni kijana wangu. Tumeelewana? Umenisikia?
Sasa nisikilize. Mimi nimekuelewa. Alafu mimi sijui kama ule ni mwana, mbona mfanani? Kwa sababu baba mwenyewe una kipara, mandevu mengi, lakini mtoto mwenyewe haeleweki ule. Sijui kama hujaibiwa babangu, sijui.
Umekuja kunitukana?
Hata
Unakuja kunitukana nyumbani kwangu? Nakuuliza, unakuja kunitukana?
yeye mbona kaja kunitukana nyumbani kwangu? Hapa mshikashika mkono.
Basi nenda. Nenda kwako bwana.
Wewe
Nenda bwana.
Alafu wewe Kitoi wewe.
Limenisindikiza nyumbani hilo. Limenisindikiza hilo.
Muda mwingi nimekuonya kuhusu tabia zako na wewe.
Baba sikiliza nikwambie kitu. Mimi yule pale sio kwamba nilikuwa nashindwa kumfanya lolote. Yule pale mimi nilikuwa ninao uwezo kumchukua, kumfinyanga, kumtia magadi, kumtia chumvi, kumtia ndimu, kumkamulia limao, kumweka mapilipili
unatamba.
Umerudi tena?
Basi mzee umeshika gongo. Mwambie aje basi.
Hapo si ulikuwa ushaona.
Tupige kafu kafu. Tupige kafu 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 tupige.
Bwana.
Tupige kafu kafu.
Tupige kikapu mimi nataka nipige na mayai.
Basi mimi nimeelewa.
Nipige kapu vipi wewe? Mimi napiga na
Nimekuelewa kijana.
Sasa mimi naondoka
mayai
Nenda, nenda
na
2500
nyumbani.
kamba.
ninayo.
Nenda bwana.
Vipi wewe?
Nyie bado kijana. Vijana wote damu inachemka.
Astambe basi, astambe.
Basi amekwisha.
Astambe.
Sasa kwetu wewe, kwetu.
Wewe hebu nyamaza wewe.
Anamzuiaje kutamba nyumbani wewe hapo?
Kitoi, Kitoi nyamaza.
Anataka ashinde nyumbani na ugenini.
Nenda kijana, mimi nimesikia, nitamuonya.
Nyumbani na ugenini ashinde yeye.
Sema fresh.
Mtindi.
Wewe utaingia kwenye 18 zangu na ukiingia kwenye 18
Mara nyingi nimekueleza Kitoi kuhusu kucheza na wake za watu. Unakuwaje?
Mzee unatakiwa ushukuru. Ushaelewa? Unatakiwa ushukuru umepata kesi ya aina hii kuliko ungepata kesi ambayo ingekuwa kinyume chake. Wewe ungesikia mwanao maji ya mchele ungefurahi. Bora unapata kesi kama hizi mwanao kafanya vitu vya ajabu huko na wake za watu.
Kwa kweli.
Alafu sio kweli anachokisema yule.
Kwa kweli hilo ulilolisema sasa hilo sitaki kabisa kusikia.
Hiyo ni kesi nzuri mzee, unatakiwa utambe, una kijogoo ndani ya nyumba. Una kidume mzee wangu.
Kweli baba. Kweli basi hatutamaliza kifamilia.
Niko ndani mimi.
Haya baba.
sasa ndio umefanya nini? Zubeda, ndio umefanya nini sasa? Umefanya nini Zubeda wewe? Umefanya nini jamani? Hivi kweli Zubeda, mimi nazungumza hapa, kumbe Kitoi umemfungia ndani huko. Zubeda, ifikie wakati mama uitambue thamani yangu. Usinidhalilishe hivi mchana mchana kweupe, majirani wanaona. Wakati unatambua fika kwamba hawa majirani ni watu wa kumeza maneno. Ina maana we huko tayari sisi tuishi kwenye midomo watu, si ndio?
Si mume wangu, sio hivyo unavyofikiria. Amekuja hapa anakutafuta. Sasa basi sijui mwenyewe kakaa hapa tunapiga story ndio kwa ametokea, sio alikuogopa akakimbia.
Anamtafutia nini? Mimi sijawahi kuwa na urafiki na Kitoi hata siku moja Zubeda. Anamtafutia nini? Halafu Zubeda, hivi kweli wewe unatambua fika ni mke wa mtu?
Halafu Kitoi unakaa naye hapo hata uogopi. Na tena ukaona haitoshi unamwambia ende ndani, si ndio? Kwa hiyo unashindwa hata kuithamini ama kuheshimu hii nyumba. Kiukweli Zubeda, umenikosea sana. Mke wangu umenikosea. Na ninazungumza kwa uchungu kwa sababu nakupenda.
Sasa ningemfukuza Kitime.
Zubeda, mimi naamini kabisa unacholingia ni huo urefu wako. Basi thamini na mimi huu ufupi wangu basi. So mimi ni mume wako. Na nikwambie tu, ashukuru Mungu ile miguu yake. Yaani ashukuru ile miguu yake imemsaidia kukimbia. Lakini ningemkamata. Nakwambia Kitoi ningemkamata. Ningemkamua. Yaani ningemkamua yule, ningemkamua sasa angekuja kukuhadisia. Haki ya Mungu.
Sikuwa tu tumekaa, kwani tulikuwa tunafanya nini?
Akele bwana, mmekaa vipi kwani kwake hapa? Alafu ushukuru hilo jembe langu. Hilo jembe ambalo umebeba tumboni. Hilo kamanda hilo. Ingekuwa sio huyo, unasikia zile? Ingekuwa sio huyo kamanda huyo. Huyo bingwa, eh? Ningekupiga talaka zisizoeleweka. Japo sijakuwa, lakini anyway, hizo za talaka naandika tu. Utajua pa kupeleka. Mimba imekustiri sana. Sana Zubeda. Sasa siku nyingine mlete. Mlete siku nyingine. Au kaeni hapa mpige story. Alafu uone nini nitakifanya.
We Mendes.
Oh, baba. Baba mwenye nyumba yangu msalimie.
Si nikuonya lakini kuhusu upumbavu unaofanya hapa.
Nini tena mzee?
Si nikuonya lakini kuhusu upumbavu wako unaofanya huko.
Usubiri kwanza. Mzee, ngoja nikwambie kitu kimoja. Sawa? Mzee, usinifanye mtoto mdogo. Mwanzo umenigeuka mimi kwa Nei. Nimekuja na Nei, Nei kajifanya anaondoka. Umenizunguluka, matokeo yake asubuhi Nei kaamkia chumbani kwako. Mimi nimenyamaza tu. Sio kama labda nimeumia, lakini nimejikaza kiume kwa sababu mwenyewe ni mtaalamu wa hivi vitu. Umeelewa eh? Mimi sijaongea chochote. Na mpaka leo sijakuuliza chochote. Kwa huyu naomba uniachie, huyu sio Nei. Na kwa taarifa yako, nimemwambia kila kitu kuhusu wewe. Yaani leo mzee ugeuzi shilingi.
Mmedanganyana, mmeamua kuletana tena.
Eh?
Lakini ujue hapa ni kwangu mimi.
Sawa, lakini pia nalipa kodi mzee. Let's go baby.
Haya.
Ah, kama mbwai mbwai.
Kwanza mimi nataka huo mguu. Alafu usilifunike sana watu waone. Ili nataka uliachie watu wajue kwamba tayari bwana Kitime analeta uzao katika nyumba. Twende. Okay. Zubeda mke wangu, kama nilivyokuahidi kwamba majukumu yote ambayo ulikuwa ukiyafanya wewe sasa nitayafanya mimi. Sijui unanielewa mke wangu eh? Na nikwambie tu hapa kijijini kuna baadhi ya watu tayari washaanza kuona wivu. Yaani mimi si bora mwanaume. Mimi ni mwanaume bora. Acha. Kuna watu wanatafuta wanaume kama sisi. Kama sisi. Lakini wanajiuliza watawapata wapi? Sababu tupo wachache. Tupo wachache sana. Tupo wachache sana mka. Na kukuzilisha hilo. Umeona Majuma anavyopigwa pale. Yule mwaka anapiga yule. Nasikia kelele za usiku. Watakuja kuoana wale. Sasa dawa yao ni kuwafundisha. Kuwafundisha nini maana ya mapenzi. Okay. Aya. Sasa hapa mke wangu tunarudi zetu nyumbani.
Au tusaidie.
Eh? Ah, wewe usijali mkangu. Bwana nguvu zipo.
Pole.
Asante. Tena. Hii ndio raha ya upendo. Sio upendo. No. Habari.
Shem, mambo.
Poa. Kapauka huyu. Pau! Pau! Pau sana. Kapauka sana. Pau! Pau sana.
Angalia kamfuno wa makalio mwanamke wake ananilingishia makalio mimi. Jinga, mtu uko na demu mkali anafanya ukatuni. Ndo nini sasa? Ona ndo nini? Si mambo ya kitoto yale. Na yule demu mimi nilimwambia wewe toto hilo hilo, toto hilo. Ona linavyomdhalilisha barabarani sasa. Sasa pale si kama mama tu anampeleka mwanae shuleni. Fresh. Mimi mwenyewe Mungu atanijalia vile vile nitapata mwanamke mzuri. Nafanya bonke la sherehe kijijini hapa. Nafunika sherehe zote za kijiji zilizowahi kufanyika. Analingisha yule demu, kwanza hujafa hujaumbika, alafu kuna leo na kesho. Yule demu anaweza akafa likabaki lenyewe sijui litalingisha nini. Kipindi hicho mimi nitakuwa nakula kitoga na mwanamke wangu mzuri. Shaniharibia mudi wale. Oh.
Kitoi. Mbona toka mwanzo dada dada nyingi. Tatizo nini mwanangu? Vipi umefanikiwa?
Wewe acha tu mwanangu.
Nini sasa tatizo?
Wewe si ndio uliniambia yule demu anataka kuimbiwa masongi?
Nani Zubeda?
Eh.
Ishu masongi, afu Zubeda anayafeel shenzi masongi.
Alikwambia?
So aliniambia mimi nishafanya research, nimeligundua hilo. Ndio maana nakuambia bwana mwanangu pale ingia kwa gea hii. Vipi umefanikiwa?
Mimi naona gea niliyoitumia ile ilikuwa gea mbaya, ile ilikuwa gea ya Habibu.
Hiyo eh? Da kweli.
Mimi nimeenda pale mwanangu. Kwanza picha linaanza nikajivesha ugovinda.
Wacha we.
Nimejivesha ugovinda, nikaona Govinda kama ananizingua huyu. Nikajitia Mithun cha karaboti.
Bwana.
Nikajitia Mithun nikaona anogi. Mithun anogi, nikajivesha usharukani.
Hapo kulialia fulu machozi hapo kana kuona vile Kitoi.
Nikaona Sharukani naye analia sana, anazingua, nikajifanya Ajay Devgn.
Ulikuwa unabadilika kama kinyonga baba.
Nikabadilika mwanangu, nikabadilika tena nikawa Sunil Shetty. Nikabadilika tena nikawa Akshay Kumar, unaambiwa.
Bwana we.
Mwanangu.
Mwisho wa siku.
Sasa akaanza kutabasamu. Anatabasamu kwa mbali hivi. Namuona mumewe anakuja, nikaona mbona hizi kama harakati za pimbi.
Ah.
Mumewe yule pale anakuja mwanangu.
Kitime.
Kitime anakuja mwanangu, afu yule mdogo hawezi hata kutembea mwendo wa polepole. Anakuja haraka haraka, anachapusha miguu kama anajua kwake kuna nini mwanangu. Mimi katika kujichanganya nitaka nikimbie hivi, nikaingia ndani mwao mule mule.
Aya, umeingia tunduni.
Hiyo mshike mshike ndege tunduni kweli mwanangu. Nilivyoingia sasa mule ndani kwao. Yule kitime naye kaingia umo umo. Noma kinoma. Wa mwanangu we. Yaani pale nisingejitoa ufahamu, nisingetoka mule ndani.
Na alikuwa nakumaliza hapo, unajua mtu chake.
Mwanangu. Alafu unajua hata kama una uwezo, hata mimi kama yule dogo mimi namudu kweli, lakini unapofumaniwa ujue nguvu zinapotea.
Baba, mke wa mtu sumu.
Yaani sikwambie mtu, mke wa mtu sumu. Alafu mbaya zaidi amekukuta naye. Kielelezo tosha. Kitoi, mimi sitaki uishie hapo. Kuna hela fulani naisikilizia, kishaingia tu. Nataka ninunue bando na jibi zangu 10. Sawa eh? Niingie neti.
Ili usisumbuliwe na mbu.
Sio neti hii ya kitandani, hapana. Nazungumzia interneti.
Internet si ndio naingia kwenye neti, inter kuingia neti ndani ya neti.
Yaani namaanisha kwenye laptop, yaani watu wa Ulaya.
Ah, mtandaoni.
Mtandaoni. Umeona? Niingie mtandaoni nikudownloadie mtoto mmoja mkali. Yaani hata ukipita hivi Zubeda mwenyewe akigeuka hivi anasema, "Da! Kwa nini nimwacha Kitoi?" Yaani mtoto akigusa mguu chini hivi, ardhi inatingishika hivi kubwa.
Wewe Mendezi, ila mambo tunayojadili hapa mwanangu usimwambie baba.
Mimi babako siwezi kumwambia kitu. Eh? Sasa mimi nimwambie issue yangu mimi nimwambie mzee Miage ya nini? Yaani
Hata kwa kumtania usimtanie.
usijali.
Atanibanie wewe.
Mimi najua. Mimi najua. Yaani kuhusu hilo ndo off Kitoi.
Poa.
Au sio? Nasi ameisha.
Poa mwanangu. Yameisha, mimi nakutegemea wewe.
Usijali. Yaani kuhusu mwanamke, mimi nakutafutia mtoto mmoja ambaye wa ukweli, mtoto kaenda high class.
Maisha yangu
Kitoi. Sasa ndugu yangu, ahadi nilokuahidi nimetimiza. Chombo kile. Unaona mtoto yule?
yule pale wa kwangu.
Wote wako.
Sigawani na mtu.
Nakwambiaje? Paja lako, shingo yako, miguu yako.
Antafaidi
Usiniangushe bwana. Kitoi.
eh?
Usiniangushe.
Niende.
Nenda baba, nenda. Nenda Kitoi. Nenda Kitoi, nenda. Kitoi go. Move Kitoi, move Kitoi, move.
Bado kwanza tusubiri anapiga piga picha yule. Tumsubiri.
Sasa kwenye picha ndo pazuri naona ndio mpaka vile unamkumbatia ndo unaanza hapo. Go go go. Kitoi go. Move move Kitoi, move.
Niombe dua.
Ah, okay, nenda nenda. Swaga swaga.
Mboma. Nani si Mboma. Mbabane. Mbabane. Mbape. Sio Mbape. Mimba, eti mimba. Mambo.
Poa.
Poa.
Umependeza.
Uzuri unachangia.
Kweli, hata mimi naona ndevu zako zinavutia.
Wewe yule pale sikashamaliza kila kitu, mimi sitaki kuongea sana.
Ndio.
Kitoi. Swaga.
Na hao.
Editing room. Editing room. Yeah. You're welcome. My name is Mendezi. Kitoi. Okay, nishapata jibu.
Utamu! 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 Utamu!
We Kitoi.
Utamu!
Kitoi. Kitoi mwanangu.
Utamu!
Umekuwaje mwanangu?
Utamu!
Mbona unatokea ndani kwa Mendezi?
Huu utamu ni mtamu kweli kweli. Ni utamu babangu. Ni utamu.
Tam tam kama sukari, tam tam. Tam tam kama sukari, tam tam.
Mzee wangu usishangae. Unajua mwanao leo amelala na mwanamke chumbani kwangu. Mwenyewe unafahamu fika kwamba Kitoi toka azaliwe hajawahi kukutana na mwanamke. Ndio maana anashangilia hivyo.
Ni watoto mtakuja kuniua kwa pressure. Eh?
Unajua mzee Miagi, nilikuwa naona utofauti wa Kitoi.
Hey!
Kuna kipindi alikuwa kama vile mtu ambaye ameathirika hivi. Mkubwa si mkubwa, mtoto si mtoto, lakini yote kwa sababu alikuwa hajakutana na msichana. Ila leo nimemkamilishia kila kitu.
Baba! Njoni mnitoe! Ah! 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 Utamu baba.
Kitoi baba.
Baba utamu. Baba ni utamu. Utamu sijapata kuona. Umenichelewesha kupata huu utamu. Ah!
Na huyo nani?
Huyo ndo utamu wenyewe. Huyo ndo utamu. Mke wangu huyo nataka nimuoe huyo. Huyu namuoa kabisa. Njoo.
Kitoi, sikiliza baba kitu.
Eh?
Huyu sasa hivi ungemwacha kwanza aende nyumbani akaoge, abadilishe nguo, alafu arudi tena huku. Pesa liko wapi? Ni wako.
Mendezi unaongea nini wewe? Huyu mke wangu.
Ujambo binti?
Jambo.
Sema shikamoo baba.
Shikamoo baba.
Marahaba. Unaishi wapi wewe?
Huyu mimi nimemuokota huko chini ya mwembe. Hivi wewe mtoto?
China mwembe pale.
Eh. Cha kuokota sio cha kuiba.
Mwenye mali sio mjinga.
Huyu namuoa huyu.